Rais wa Marekani Donald Trump hata kabla ya kutimiza mwezi mmoja madarakani ameanza kutikisa siasa za kimataifa. Ameanza na msimamo mkali kuhusu suala la uhamiaji, haswa katika mpaka wa Mexico. Ametishia kuweka ushuru kwa bidhaa za Mexico, Canada na China, na hata kutishia Denmark kuchukua udhibiti wa Greenland na kadhalika, kudhibiti mfereji wa Panama, akidai kuwepo kwa ushawishi mkubwa wa China na kuwa mfereji huo ni muhimu kwa usalama wa taifa lake.
And we didn't give that to China, we gave it to Panama.
Huko Palestina, Trump anataka Wapalestina wote waondoke Gaza kabisa na Marekani kuchukua udhibiti wa ukanda huo,
I don't think people should be going back to Gaza. I think that Gaza has been very unlucky for them.
akipendekeza Misri na Jordan kuwa wenyeji wa Palestina, ingawaje hadi sasa nchi hizo mbili zimepinga mpango huu. Sio hayo tu, kwa kisingizio cha kupunguza bajeti ya Marekani, Trump amesitisha ufadhili wa mashirika ya kutoa misaada kama vile shirika la afya duniani na shirika la USAID, na hivyo kuathiri sekta ya afya huku watu wengi wakihofiwa kupoteza ajira. Isitoshe, pia Marekani imejiondoa katika makubaliano ya kukabiliana na tabia nchi ya Paris. Hayo yakijiri, Trump ametoa amri ya kusitisha ufadhili kwa mpango wa kutafuta amani nchini Haiti kwa kipindi cha miezi 3. Miongoni mwa nchi zingine, Kenya pekee imetuma zaidi ya polisi 600 kudhibiti utulivu na kukabiliana na magenge nchini humo.
Ametutendea.
Hatua hii itamaanisha nini kwa nchi ya Haiti ambayo imekosa usalama kwa miaka kadhaa? Zaidi ya hayo, Trump na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wameanza kurushiana cheche za maneno baada ya Trump kusema nchi yake inafikiria kusitisha ufadhili kwa nchi hiyo kwa madai ya kuwa Afrika Kusini inanyakua ardhi na kubagua tabaka fulani, madai ambayo yamekanushwa na Afrika Kusini. Naye waziri wa madini na petroli wa Afrika Kusini Gwede Mantashe akimjibu Trump amesema, sisi si ombaomba,
We're not just beggars.
bara letu lina madini na rasilimali na Marekani inachukua madini ya Afrika, lakini anadai itaondoa ufadhili. Wachambuzi wa kisiasa wanasema mgala muue na haki yake mpe, kumaanisha Trump ana haki ya kuyapa kipaumbele maslahi ya nchi yake na hivyo nchi za Afrika hazitakiwi kulalamika. Je, hatua hizi za Trump zitakuwa mwamko kwa nchi za Afrika kupunguza kutegemea ufadhili kutoka mataifa ya nje?
Nje?